Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya Yummie Lifestyle, channel ambayo tunakuelezea mambo mbalimbali, wewe dada, wewe mama, kuhusu safari yako ya ujauzito, afya yako ya mwili na vitu vingine mbalimbali. Karibuni sana, na leo nitakuwa nikiongelea vipimo muhimu ambavyo mama mjamzito anatakiwa avifanye kabla hajajifungua. Yaani kipindi kile anapogundua ni mjamzito, kuna vipimo muhimu kabisa inatakiwa uvijue, ufanye, uwe na majibu sahihi. Karibuni sana, nitaenda kuongelea mada hiyo, na kama ni mgeni kwenye channel hii ndio umekutana nayo kwa mara ya kwanza, tafadhali naomba usubscribe, lakini kama ni returning subscriber, asante sana. So nitakwenda kuelezea kama mwanzoni nilivyosema vipimo muhimu ambavyo mama mjamzito anatakiwa afanye. Kwanza kabisa kuna vipimo hivi vya kawaida ambavyo ni routine, mama mjamzito inatakiwa kabisa uvifanye. Unatakiwa ufanye kipimo cha malaria ambao ni hemorrhagic au BS. Utafanya kipimo hicho ili kujua kwamba wewe katika kipindi hicho cha ujauzito je, una maambukizi ya malaria. Kama una malaria inabidi itibiwe na inatakiwa ujue. Kwa ili ujue lazima ufanye kipimo. Kwa ni muhimu sana kufanya kipimo hicho cha malaria, na kama unavyojua malaria kwa mama mjamzito sio rafiki, inaweza ikakusababishia complication mbalimbali. Lakini kitu cha pili itakiwa ufanye stool analysis ambao ni kipimo cha choo kubwa. Kipimo hichi ni kuangalia kama una maambukizi ya minyoo mbalimbali ambayo kuna baadhi yake huwa inasababisha anemia, upungufu wa damu mwilini. Kwa ukishajua hiyo utapata matibabu mapema kabisa na itakupunguzia riski ya wewe kupata anemia. Kwa kipindi hicho cha mwanzo mama atapewa SP kwa ajili ya kumsaidia mtoto aliyoko tumboni kuepukana na maradhi ya malaria. Lakini hiyo stool analysis ukifanya, mama huwa anapewa mabendazo ambayo pia inamsaidia kupambana na minyoo hiyo ambayo anakuwa nayo. Na kipimo kingine tunafanya urinalysis, kipimo cha mkojo, ambacho kipimo hiki mara nyingi tunakuwa tuna target kuangalia proteins ambazo zipo kwenye mkojo. Kama mama ana protein kwenye mkojo, hiyo inakuwa inaashiria kitu kingine. Kwa hiyo ni muhimu kufanya kipimo hicho ili ijulikane mapema wakusaidie vipi. Lakini kipimo kingine cha nne ni kufanya kipimo cha wingi wa damu. Ukipima wingi wa damu kipindi cha ujauzito kile inakusaidia sana mama kujua, kwa sababu anemia kipindi cha ujauzito sio nzuri kabisa, inaweza ikasababisha complication kwako, inaweza ikasababisha complication kwa mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua HB level yako ni ngapi, wingi wako wa damu ni ngapi, ili iweze kusaidia kipindi chote hicho cha ujauzito. Ambapo kwa mama mjamzito kawaida anatakiwa wingi wake wa damu usiwe chini ya 11. Hiyo inakuwa ndio nzuri kwa ajili yake. Hii inasaidia wewe mama na mtoto, mama kujifungua katika hali nzuri na mtoto kuzaliwa katika hali nzuri. Lakini pia kipimo kingine ambacho ni muhimu kwa mama kufanya kipindi cha ujauzito ni blood grouping na cross match, ambayo hii tunajua group la mama na rhesus factor yake. Hii kwa nini tunafanya hii? Itakusaidia wewe mama mjamzito endapo utajifungua ukapoteza damu kwa wingi, inatufanyia wepesi kujua ni group lipi la damu ambao mama unapaswa kuongezewa. Kwa ni muhimu sana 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 kujua group lako la damu kabla kipindi cha ujauzito, kabla hujajifungua, maana unaweza ukapata complication kipindi unajifungua ukapoteza damu nyingi ukahitaji kuongezewa damu nyingine. Kwa itafanya rahisi kujua group lako la damu ni lipi na tukusaidie vipi. Lakini kipimo kingine ni VDRL au kipimo cha magonjwa ya zinaa. Hichi kipimo ni kizuri, kina faida yake. Ukipima ukajua labda una maambukizi ya magonjwa ya zinaa, itasaidia wewe mama kutibiwa ili kumwepushia mtoto kuzaliwa na complication. Maana kuna baadhi ya magonjwa ya zinaa mama ukiwa nayo ukijifungua mtoto unaweza kumsababishia hata upofu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufanya kipimo hicho na kujua hali yako ili uweze kusaidiwa mapema. Bila kusahau kujua hali yako ya afya, kipimo cha HIV test, inatakiwa ujue afya yako mama, lakini pia ni nzuri kufanya mama na baba wote, ambapo itasaidia kujua hali yako ya afya. Ukishajua hivyo itakufanyia wewe wepesi kipindi unajifungua.
Wale wanaokuhudumia midwives wale wajue wanakusaidiaje ili kumsaidia mtoto asiweze kupata contamination ya damu yako ambayo inaweza ikamsababishia yeye kupata ugonjwa huo. Lakini kitu kingine, mama anatakiwa apimwe blood pressure. Mama mjamzito, kipindi chako cha ujauzito ni vizuri sana kujua blood pressure yako ina range ngapi na ngapi, ili kama iko abnormal uweze kusaidiwa mapema kabla ya kujifungua. Na kingine kipimo kabisa cha mwisho cha muhimu ni coagulation factor. Hichi kipimo kinakuwa kinasaidia kujua ugandaji wako wa damu. Kama mama ana shida hiyo ya kutokugandisha damu mapema, itakuwa vizuri zaidi kujua ili ujue mama unasaidiwaje. Kwa vipimo hivyo nilivyovitaja na vingine ambavyo sijavitaja ni muhimu zaidi. Oh, nimesahau kipimo kingine cha muhimu ni kipimo cha ultrasound. Kufanya ultrasound ni vizuri zaidi kujua hali ya mtoto aliyoko tumboni, na itakusaidia kuwa na uhakika kujua kwamba ni wiki ya ngapi ya ujauzito, na itakusaidia pia kujua makadirio ya siku ya kujifungua. Kwa asanteni sana, naamini mmeelewa na mtajitahidi kufanya vipimo hivyo muhimu ambavyo inatakiwa uwe na majibu yake kabla ya kujifungua, na ujue mapema kipindi cha ujauzito afya yako ikoje, na kwa ajili ya kujifungua salama, lakini pia kwa ajili ya afya ya mtoto aliyoko tumboni, maana kuna baadhi ya maradhi kama malaria, UTI inaweza kukusababishia kuzaa mtoto kabla ya muda, lakini pia inaweza ikasababisha mtoto kuzaliwa na uzito mdogo. Hivyo vyote vitakusaidia wewe utakavyofanyiwa vipimo na kujua shida iko wapi na kusaidiwa mapema. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tafadhali share na mama vijacho wote waweze kujua, waone kama je kuna kipimo bado hajapima kati ya hivi, ili uweze kuokoa maisha yake na ya mtoto wake. Asanteni na karibu tena wakati mwingine. Bye.